Maisha ni fumbo ambalo Mungu ameliweka na hakuna yeyote ambaye anaweza kujua kesho yake. Kuna watu wanapitia magumu na kujikuta wanatembea na mizigo ya matatizo na maumivu mioyoni mwao bila kujua lini na wapi watapata msaada. Yusufu Saidi Athumani ni mkazi wa kijiji cha Libobe, ni kijana aliyepata ajali ya kugongwa na lori mwaka 2016 akiwa jijini Dar es Salaam akijishughulisha na shughuli zake za bodaboda na kusababisha majeraha katika mwili wake ikiwa ni pamoja na kuvunjika mguu, mkono, lakini kubwa zaidi ni kupata hitilafu katika kibofu chake cha mkojo, hali iliyopelekea kutobolewa tumbo lake ili aweze kupata huduma hiyo muhimu. Ila kwa sasa kila akijisaidia haja ndogo, sehemu hiyo inatoka damu, hali inayopelekea kupitia maumivu makali, na ameamua kupita anaomba msaada ili kupata matibabu. Faida Online TV tulipigiwa simu na wasamaria wema katika nyumba moja aliyokwenda kuomba mtaa wa Mbezi, manispaa ya Mtwara Mikindani, na kama ilivyo kawaida tukafika mara moja kwa ajili ya kuzungumza na Yusufu. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwa jina naitwa Yusufu Saidi Athumani, natokea Libobe. Nilipatoka na matatizo ya ajali ya kugongwa na lori la mizigo nikiwa katika pikipiki. Mpaka hivi sasa katika mwili wangu nina majeraha kama tatizo moja wapo linisumbuapo, tatizo la kibofu cha mkojo. Ajali hiyo nilipata Kisemvule mwaka 2016. Katika mwili wangu nimepata tatizo moja la kibofu kuendelea na kuchangia na tatizo la mkojo. Mpaka hivi sasa nilipo bado sijapata matibabu wala sijapata msaada yoyote kwa yoyote yani. Inabidi kusomba msaada nipate kutibiwa. Sehemu nyingine wapo pamoja nilipomia pamoja nikiwepo miguu kukatika kwa vidole, mguu ukifanywa operation, mkono kujikunja, taya kukatika za meno. Mpaka hivi sasa nilipo sina wa kunisaidia. Wazazi wangu wapo hai, lakini wazazi wangu walipata kugombana kiugomvi, wameachana. Yaani nilipopata ajali ikawa njia yangu ya mkojo ya kukojolea mkojo iliziba, nikawa nimetobolewa katika kibofu nipate kurushia kukojolea mkojo ili mradi nipate kuwa na uhai na uzima. Nikikojoa mkojo nakojoa damu tupu, damu nzito.
Kwa majina naitwa Mariam Mwenda, ni mkazi wa mtaa wa Mbezi. Nilimpokea huyu kijana, alikuja hapa nyumbani kwangu, ana matatizo, alikuwa anapita anaomba misaada. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba hata kama tukisema tumpe hivyo msaada wa siku moja huo hauwezi kumsaidia kama akipelekwa hospitali. Ndio tukaona tuwapigie simu Faida Online, na kweli tulipowapigia wamefika on time, wamekuja kumsikiliza. Najisikia vibaya, na ndio maana tukaona bora tuombe msaada kwa Watanzania wenzetu tuweze kumsaidia huyo kijana.
Kwa majina naitwa Sabrina Abdalla Mwenda, ni mkazi wa Mbezi, Mtwara mjini. Kipekee ningependa kuomba kwa Watanzania wenzangu, naomba tumsaidie kijana huyu aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu ile hali ya kukojoa damu inamtesa na inamsumbua. Hajakaa kimwili sawa, kimwili na kiakili inamtesa, ni kama vile anateseka kisaikolojia. Kwa hiyo anahitaji matibabu, pia aweze kufahamu anasumbuliwa na nini, maana mpaka kufikia hapo hajui shida ni ipi hasa inayomfanya ajisaidie damu na asipate mkojo kama watu wengine. Kwa Faida Online TV, na kwanza nashukuru kuwafahamu, pia ni watu ambao nawafuatilia sana, yaani video zao, clip zao nikiziona YouTube, kwanza nilisha subscribe. Pia napenda kufuatilia taarifa zao kwa sababu wanatoa vitu ambavyo tunaviona lili vimetokea. Pia tunapokuwa tuna matatizo wanatusikiliza, tukiwapigia simu on time wanakuja kutusikiliza. Hivyo waendelee kutusikiliza kwa sababu matatizo tumeumbiwa sisi binadamu.
Kwa taarifa zetu tukiwapa, wao wanaweza kuzipost kwenye mitandao na kuweza kutusaidia matatizo yetu kwa chochote walichobarikiwa. Waendelee kututolea taarifa nzuri, tuzidi kuwafuatilia zaidi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni kama ulivyosikia taarifa ambayo inamhusu huyu kijana ambaye anapitia changamoto hiyo, kwa maana kwamba sehemu yake ya haja ndogo imeleta shida. Kwa hiyo ametobolewa tumbo lake kwa ajili ya kuweza kupata huduma hiyo ya haja ndogo kama alivyotuambia. Lakini umesikia wale ambao wamempokea hapa na kunipigia simu kwa ajili ya kuja kuzungumza naye kuweza kujua hali ipoje, na tumekuja hapa tumezungumza naye katika mtaa huu wa Mbezi, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, kuona pia mazingira yake jinsi yalivyo. Tunachokiomba kama Faida Online TV ni kumsaidia huyu ndugu yetu aweze kupata msaada, kwa sababu kuna leo kuna kesho, na unaambiwa kabla hujafa hujaumbika. Msaada wako ambao utautoa leo unaweka huko tunakoenda, sio kwamba unapoteza, unajiwekea pia dhamana yako mbele za Mungu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.